Assalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji. Hii hapa tena ndio picha ambayo tunakwenda kuiangalia siku ya leo. Hii ni mashine ya ukweli, ngoma ya utata kweli kweli ambayo itakuwa mitamboni pamoja nasi. Wananiita The King of Fingers, niko na mkali wangu wanamuita The Skills DJs, ni mdogo wangu wa nguvu. Tunazidi kushirikiana katika hali ya kuweza kutengeneza vitu vilivyokuwa sawa, vitu vya ukweli kama hivi hapa. Hizi ndo mashine za ukweli kutoka Nasra Video Supplier. Ni Kariakoo mtaa Likoma, opposite kabisa na kanisa la KKT. Na hapo ndipo sauti za wanaume wa kazi zinapozidi kunguruma, na picha kali kama hizi ni Nasra Video Supplier peke yake ndipo sehemu ambapo unaweza kuzipata. Basi ni Nasra Video Supplier. Tunaweza kupatikana kupitia 0657056353 na 0658339934. Watoto wa Chini ya Reli tunapatikana kwenye kila peji. Ukiingia Facebook unaandika Chini ya Reli Movies unatupata. Lakini pia katika Instagram unaweza kunitafuta kama DJ Six Fingers, na katika mitandao mbalimbali ya kijamii unaweza kuandika
沦陷，
www.houseofseasons.blogspot.com.
学生
Hapo ni sehemu ya pekee utakayeweza kujipatia picha kali kabisa na kuweza kuziangalia pia kudownload katika sehemu hiyo.
他们散发传单，做厮杀。
Ya basi tunaenda kuanza rasmi kabisa picha yetu kali kabisa hii hapa, wanaita The Eagle. Mashine ya ukweli kutoka ndani ya Nasra Video Supplier, wanaita The Eagle, ikizidi kusonga mbele pamoja nasi kama kawa kutoka Nasra Video Supplier, Kariakoo mtaa Likoma, opposite kabisa na kanisa la KKT. Haya, episode ya kwanza kabisa wanaita The Eagle Corps inaenda kwanza. Basi picha yetu inatoa historia kidogo.
1941年，
Huyu bwana anasema baada ya kumalizika kwa vita ya dunia, yani vita ya pili ya dunia
共同御敌。
ambayo ilidumu kwa kiasi cha miaka kadhaa.
为了加快侵略，
Anasema Wajapani waling'ang'ania katika nchi ya China wakiwa wanalazimisha kwa watawala wa China kipindi hicho, wakati ambao palileta madhara makubwa sana.
血雨
Askari wengi wa Kijapani pamoja na raia wengi wa Kichina walipoteza uhai katika sehemu hiyo, lakini Wachina hawakukubali. Ndipo walipoamua kuweza kuunda majeshi yao na kutaka kutetea nchi yao. Lakini kipindi hicho Wajapani walikuwa na silaha nyingi sana kiasi kwamba wakimbizi walikuwa ni Wachina, maana Wachina walikuwa wakiwakimbia Wajapani. Ndipo vurugu kali sana ilizidi kutokea kipindi hicho. Sasa wanasema siku za leo ambazo ndizo Wachina wakiuhitaji uhuru wao juu ya Wajapani. Kuna mapirate ambao walikuwa wanajificha msituni kama nilivyokuambia, ndo walikuwa wakimbizi. Yuko binti mmoja ni mmoja hapo kati ya hao watu ambao sisi tunaitaga mapirate, lakini ni wakimbizi wa kivita ambao walikuwa wako pale. Binti anaitwa Sheng Lang. Huyu binti aliwaona Majapani ambao walikuwa wanapita maeneo haya. Wajapani kwa upande wake walikuwa ni maadui wakubwa sana. Sasa angalia mtoto wa kike huyu anakamata mshale, maskini ya Mungu. Ngoma inashikwa namna hiyo. Wajapani walikuwa wanapita huko wakiwatafuta wale ambao wanawaitaga wao mapirate. Sasa mashine ya nguvu mzee. Baba! Ha!
E bwana, Wajapani walikutana nacho. Binti huyu hapa wanamuita Shenglang. Huyo watu wanakula mishale, huwezi kuamini. Sasa inabidi uweze kwa makini. Cheki mambo ya binti. I say ni mishale. Ukizubani unayo, siku tutakuuliza. Huyo ololo, binti huyu hapa. I say ni shida. Anawatungua tu namna hiyo. Kamanda alichukia mno. Sasa binti akakamata ngoma hiyo mchale. Hiyo woda yule kule walifanikiwa kuweza kumuona binti. Sasa binti ikabidi asepeke baada ya kuweza kuona mambo ni magumu kweli kweli. E bwana, mambo ndivyo jinsi anavyoweza kuwa, au si bwana eh? Basi binti alifanikiwa kutoroka. Sasa basi alikuja huku, baba huyo hapa ni baba yake mlezi na binti.
擅离职守，参加队走就走，
Bwana una adabu, nishakwambia kwamba inabidi uweze kunisalimia. Akasema baba, hamna bana, ila mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niweze kukwambia.
杀了好几个鬼，最好奖励一碗红烧肉。我欠胖妞一碗肉，烧肉，我欠胖妞一碗肉。
Sasa binti anasema kwamba basi anataka uweze kumwambia baba yake kitu fulani.
这是危险。
你这是
Mzee anasema nini hicho? Alafu nishakwambia kwamba usitoke.
你怎么办？
Binti alikuwa ameweza kutoka.
重的更主义。
Sasa mzee aliweza kumletea shida.
危险，不是有危，
Anasema baba, basi naomba uweze kunifanya mimi hapa niweze kuwa mwanajeshi eti.
我来当团长。
Babake na binti alikuwa ni general wa jeshi la Kichina. Sasa binti alimuomba babake amfanye aweze kuwa mwanajeshi kwa sababu baba alikuwa hataki binti yake ajihusishe na mambo ya kivita. Sasa basi, kama jinsi ulivyoweza kuambia kwamba Wajapani kipindi hicho walikuwa na mpango wa kuwatawala wa China. Sasa leo hii waliingia upande wa pili kuu, wakati ambapo wa China walikuwa wakifurahi bila kufahamu kwamba Wajapani wameshafika. Sasa kuna kamanda mmoja huyo hapo, huyo mwanamke wanamuita Bang Tao, ni mwanamke wa Kijapani mzee mzima. Sasa Wachina wanafurahi, ngoma zikanyanyuliwa namna hiyo. Ghafla pale pale mtu akala chuma. Watu wote walistaajabu ikiwa ni Wachina. Mtu kala chuma mzee mzima. I say, makombora akaekwa pale pale. Baada ya mlio wa risasi kuweza kusikika, ilibidi jeshi la Kichina lisogee, lakini jeshi la Kichina liliweza kuzidiwa kutokana Wajapani walikuwa na zile silaha ambazo ni shida. Machafuko yalianza namna hii. Hasa mheshimiwa, watu walikutana nacho. Wajapani ni shida, hawana huruma, wanataka waweze kuwatawala wa China kimabavu. I say, askari wa Kichina walikutana nacho. Mheshimiwa, kimbia! Da. Huwezi kuamini, askari wote wa Kichina walipoteza maisha. Sasa basi, wanakijiji ilikuwa ni shida kwa maskini ya Mungu. Kuna mtoto mmoja mdogo alikuwa akilia, lakini huyo mtoto aliweza kupigwa risasi. Watu wengi sana waliweza kuuawa, Wachina wa maskini ya Mungu, sio vijana, sio wazee, watu wote walipoteza maisha. Da, hakika inahuzunisha. Wajapani hawana huruma. Na hii ni baada tu ya vita vya pili vya dunia kumalizika. Wajapani walikuwa wanataka waweze kuwatawala wa China. Huwezi kuamini, askari wa Kichina walipoteza maisha sambamba kabisa na wale wana kijiji. Basi baadaye binti ule ambao wanamuita Shenglang alikuja hapa, alikuta mambo imeshaharibika. Watu wengi sana walikuwa wameweza kupoteza maisha. Alikuwa na rafiki yake mmoja. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ni mzima. Basi binti anasema baba, baba. Binti alikuwa ameweza kumwacha babake hapa, lakini baada ya kurudi akakuta mambo imeharibika. Alimkuta babake, alita baba. Ase, sasa binti akavuta hisia jinsi ilivyokuwa. Babake alipigwa chuma ase. Da. Baba, babangu we. Ase, ni shida mtu wangu, asikwambie mtu. Basi binti akavuta hisia jinsi ilivyoweza kuwa. Baba yake aliweza kupigwa risasi. Alilia sana. Alimkuta mdogo wake hapa, mdogo mtu alikuwa ameweza kupoteza maisha. Basi binti anasema usilie,
小鬼子随时会杀。
inabidi uweze kuvumilia. Ndio hivyo,
我现在命令，
inabidi tuweze kulipiza kisasi.
别跟
Binti ambaye wanamuita Shenglang alimwambia rafiki yake kwamba asilie, hata kama baba yake ameweza kuuawa na mdogo wake, inabidi avumilie, inabidi avumilie hili walipize kisasi.
哭没有用。
Nimesema nyamaza. He?
奶奶被鬼子杀害的时候，
Basi natumaini kwamba upo muda wa sisi kuweza kulipiza kisasi.
第一泪都告诉自己
Inabidi tuweze kuwafanya Wajapani wajute.
来报仇，
Hase,
你也一样，
acha kulia.
记住，
Acha kulia rafiki yangu, yameshatokea.
别和小四报仇。
Aise, ndio hivyo, Wajapani wameshafanya yao na wamepita zao hivi.
有的鬼。
Alilia sana maskini ya Mungu. Baba akapoteza maisha pamoja na mdogo wake wa kiume. Da, ndio hivyo ase. Lakini binti alikula kiapo na kusema kwamba wakati umefika wa kulipiza kisasi. Kumbuka picha wanaita The Eagle, na hii hapa ni episode ya kwanza mzee mzima. Sasa basi mambo yalikuwa namna hiyo. Sasa upande wa pili tunakutana na vicheche wawili. Hawa walikuwemo pale kwenye vile vita ambao viliweza kutokea. Ni pale ambapo Wajapani walipovamia pale na kuwaua wanakijiji wote, lakini hawa walinusurika.
那怎么办？
Sasa mjomba anasema hii ni mambo gani?
好歹也能混口，有什么用啊？
Hebu tazama. Ila ni kama vile bahati mbaya eti.
外头去啊？
Ulikuwa ufi leo eti.
钱吗？
Sasa Wanapatiana matumaini na kusema kwamba leo ilibaki kidogo afe.
你说，
Mmoja wanamuita Kuda na mmoja wanamuita Kwanda.
娘当兵啊？
Huyu hapo wanamuita Kwanda, alafu huyo ambaye amevaa mavazi ya rangi ya njano wanamuita Kuda. Sasa ndo hivyo. Sasa tukiachana na kule mzee mzima, tunakuja kwa upande wa pili. Wakati walikuwa ni majira ya jioni. Sasa basi leo hii tunakutana na kamanda mmoja ambaye wanamuita Zongzeng. Huyu kamanda aliweza kupata taarifa kwamba kuna Mjapani mmoja ambaye alikuwa ameweza kuleta vurugu kwenye hoteli ya Wachina. Kumbuka basi Wachina walitokea kuwachukia sana Wajapani kwa sababu Wajapani walikuwa wakifanya vitu vya kishenzi. Sasa basi kamanda akiwa sambamba kabisa na mabinti fulani wawili hivi walifika kwenye hoteli ya Kichina. Huwezi kuamini Mjapani mmoja ameweza kuwafukuza wateja wote, anataka yeye ndo wale peke yake. Huyu alikuwa ni Mjapani. Sasa basi kamanda anazama namna hiyo akiwa sambamba kabisa na kikosi yake. Mlango kafunguliwa, hakuna kuuliza swali. E bwana, chuma pale pale. Huyo kuna ubinti mmoja ni shida. Ubinti wanamuita Fangxia. Ni chuma chuma. Wa Japani ni shida, ni wabishi, lakini hapa lazima wakae. Ololo, hii picha ni shida. Na huu ndo mwanzo tu, usiwe na wasiwasi. I say, mwanangu ni kizaazaa. Watu wanakosa na chuma namna hiyo. Ni hapa kwa hapa. Te, mabinti wanapiga chuma hawa ni wazima kwenye mkono, yani uspaime mzee mzima. Muona hiyo? Ha. Watu wanadusuliwa tu, wanakula tu. Sasa kwa kamanda, kamanda huyu hapa anadondosha tu. Huyo. Te, kosa mshenzi huyu hapa. Huyo hapo. Ya. Pigwa buti mzee tumbo. Kamweka kando. Anayo. Hakuna kuuliza. Hawa ni Wachina. Wana hasira kweli kweli. Hakuna kumuonea huruma Mjapani kwa sababu Mjapani ndo mtu ambaye ni mkatili. Sasa ni kumuua kinyama. Te. Ni kizaazaa eti, ni shughuli. Huyo alipigwa washi moja safi. I say, jomba alikutana nacho, hajakaa sawa nayo. Hey, so mchezo, huwezi kuamini huyu Mjapani alizidiwa. Anasema sasa nini shida? Wewe unastahili kufa, unastahili kufa. Aliuliza nini shida? Akaambiwa wewe unastahili kufa. Kamanda kashamaliza. Yuko na mabinti wawili. Hey, hapo fresh kabisa. Basi walitoka pale.
屠村的事我已经听，
Sasa upande wa pili kwa babake na binti, binti ambayo wanamuita Shenglang.
我希望你，
Leo hii alikuja tena kumbembeleza babake na kumwambia kwamba baba ya, basi naomba uweze kunifanya mimi hapa niweze kuwa mwanajeshi. Lakini mzee alikuwa hataki kwa sababu anafahamu kabisa kwamba vita sio mchezo, vita sio mamako. Vita sikiliza tu kwa jirani yako.
你这四明山游击队，
Mzee anasema nimekuzuia mara ngapi?
新四军行，管不了你了。
Nisikilize mimi. Umesikia?
到，
Basi aliweza kuitwa mlinzi.
不给他点颜色，
Mzee anasema sikiliza nikwambie, mchukue binti mtoe hapa. Sitaki kabisa hata imuone. Binti alifukuzwa. Huyu ni general ambapo ni baba mlezi kwa binti ambaye anamuita Shenglang, sio babake mzazi. Babake mzazi na Shenglang alipoteza maisha na aliuawa na Wajapani.
为此，戴老板，
Sasa upande wa pili kwenye kitengo cha Wachina, basi baadhi ya makamanda walikaa chini na kujipongeza kwa sababu Louis walifanikiwa kuweza kuwadhibiti baadhi ya Wajapani.
目前双方大日军，重庆方面指示
Basi mheshimiwa ambaye wanamuita Zongzeng anasema kwamba kwa sasa wakati umefika, inabidi tuweze kuwa makini sana kwa sababu muda si mrefu vita vinakwenda kuanza.
派你们去。
Inabidi tuweze kuandaa majeshi tukapambane na Wajapani.
秦老师放心，
Basi binti aliweza kusema sana wasiwasi, binti ambaye wanamuita Fangxia. Sasa basi wanasema kwamba leo ndo siku ya vita. Sasa upande wa pili binti amekasirika, anataka babake aweze kumfanya mwanajeshi.
倒立着不累啊。
Binti amekataa kabisa kula.
毛毛，
Asa baba akamfuata binti yake na kumwambia kwamba usio namna hiyo.
除非你给我，
Binti anasema hapana mzee, mimi siwezi kula mpaka pale utakapoweza kuniruhusu mimi niwe mwanajeshi.
你还 得是吧？
Binti inabidi uweze kula tu.
做人得讲道理，做人必
Akamwambia mzee, mimi siwezi kufanya chochote kwa sasa hivi, siwezi kula kabisa.
面条可香。
Hapana bana, sio hivyo, sio vizuri eti kumbuka hapa ni babako, anakutakia mema eti. Binti anasema sitaki, sitaki kabisa.
什么神？这破面条我才不吃呢！
叶山鹰，
Binti alizira. E basi mzee aliweza kumwambia binti yake, sawa, usio na wasiwasi, mimi nitafanya kama jinsi unavyoweza kutaka, ila wewe kula kwanza.
一二十，
Binti aliweza kuambiwa wale.
指挥。
Anasema mzee, e basi naomba uweze kutimiza ahadi yako. Mzee alimwambia binti yake, usio na wasiwasi, sawa, fanya kama jinsi ninavyoweza kusema, kula kwanza.
同志，
Mimi nitakufanya uweze kuwa mwanajeshi, umesikia? Wewe kula kwanza. Mzee aliona hatumie njia ya kumdanganya binti yake na kumwambia kwamba atamfanya uweze kuwa mwanajeshi, ale kwanza. Binti baada ya kuweza kusikia vile, ilibidi achukue kile chakula tayari kabisa kukila. Chakula kilikuwa kitamu.
哦，不长。
Hey, we Maumau, hichi chakula bwana kitamu.
姐姐要是嫁人，
Alafu ni kizuri pia.
那姐，你几时嫁呀？
E basi binti alifurahi mno. Binti anatamani aweze kuwa mwanajeshi.
好的时候，反正现在我心情非常不好，因为我已经被关了4天了。
行了，别说废话了，